Umeikimbia, si ndio? Umeona haina maana, si ndio?
Hapana mke wangu, unajua kuna vitu vingine vinaongelewa ndani, kuna mambo mengine hayafai kuongelewa hata hapa, na ndio maana nikajitahidi kutoka kule kuja huku ili kuepusha hivyo vitu.
Hasa kama ulikuwa unajua kama kuna mambo mengine ya kuongelea ndani, kwa nini umenikimbia ukaja huko?
Sijakukimbia mke wangu, si asubuhi naamka na nafuta sura kidogo ili tupate mambo mengine kuyapanga mambo mengine.
Isipokuwa umefanyaje? Sio kawaida yako kutoka mapema saa hizi.
Sisi nalifanyia kila siku ili tatizo mke wangu, una haraka, una
Nimechoka. Nisikilize, nimechoka. Hakuna cha haraka. Huu mwaka ngapi? Huu mwaka ngapi tuko ndani ya ndoa mimi na wewe?
Mungu ndo anabariki mtoto.
Mungu gani unamzungumzia wewe? Mungu gani? Eh? Mungu gani? Nimechoka na matusi ya ndugu zako, dada zako anatukana kila siku, ananiambia mimi mgumba sizai. Mimi wananiambia mgumba mtoto wangu hamuoni. Ana miaka mingapi mtoto wangu si mkubwa? Wananiambia mimi mgumba kama mtoto unayo wewe.
Kwani hata mimi mgumba? Mimi sio mgumba, sema Mungu bado hajaamua.
Nisikilize. Sasa shida iko wapi? Mbona mtoto hapatikani? Eh?
Yaani mtoto anataka.
Mungu gani ambaye unamzungumzia kila siku? Mungu gani? Mungu gani ambaye unamzungumzia wewe? Nisikilize.
Twende mke wangu tukatuongee.
Nimechoka. Ah ah, usinipeleke puta, umesikia?
Lakini mke wangu, mimi nimetoka ndani kuja huku, nilikuwa na maana kwa ajili ya kuepusha hivyo vitu. Lakini pia wewe unasikiliza sana watu. Mimi sio mgumba, ila Mungu tu bado hajaamua kubariki mtoto.
Kila siku ndugu zako namba zao gari tu hivi na hivi na hivi. Maneno nimechoka. Kama haiwezekani pita talaka yangu mimi niondoke zangu. Basi mtafute mgumba mwenzie ndio ukae naye.
Kwa hiyo yaani
Mimi binafsi yangu sitaki, nimechoka matusi.
mke wangu naomba nielewe. Naomba nielewe.
Wazee.
Kwa nini unachokiongea mimi hapa unachukuliaje?
Wazee vipi? Mama, nini shida?
Nini unachokiongea hujasikia?
Ongea na mama yako. Mambo mengine ya kuyazungumza.
Sasa mnakuwa mnaongea kama hivi asubuhi asubuhi, mnatoka ndani mnakuja kuongea, mnawapa faida nani sasa?
Wewe hujui ambayo maisha ambayo nayapitia mimi, umesikia?
Ndio bi mkubwa, naelewa kila kitu. Anaweza hamna, sio hivyo.
Usinichanganye na wewe.
Na sisi bora muende mkaongee ndani.
Nitakufukuza ndani huko na wewe, umesikia? Usinichanganye.
Naelewa ndio, bora muende mkaongee ndani.
Napitia magumu, jamaa zako nitukana kila siku.
Wewe mzee, nini tena shida ni nini yani?
Kila siku anitukana mimi mgumba mgumba.
Wewe mnawapa faida majirani au?
Wewe si mwanangu.
Naelewa ndio.
Sasa una umri gani mpaka sasa hivi? Ugumba, wanamjua mgumba?
Na umri wa miaka 10. Hamna mama, naelewa.
Wanamjua mgumba ndugu zake hawa? Mgumba ni mtu ambaye hajazaa hata mtoto mmoja.
Naelewa. Ila ni nendeni mzee, shida nini? Si mnaongea ndani nyinyi wakubwa, yani sio kuja mnaongea hivi nje.
Nisikilize. Nisikilize kila siku bwana wao sijui nimechoka kwa kweli.
Sikiliza, sio kesi yani.
Basi mke wangu mama.
Baridi, nenda ndani.
Hakuna yameisha, mimi sitaki kabisa.
Nendeni ndani basi, hiyo imeisha fresh ndio. Nendeni ndani.
Yanaishaje?
Mwanangu.
Sasa mna
Sijui nisemaje. Basi mke wangu mimi nimekuelewa, lakini mtoto sana anapatikana kwa majaliwa ya Mungu.
Umenielewa kwa njia gani? Umenielewa kwa njia gani?
Sasa huu ni udhalilishaji, yani si mnaongea ndani, mambo gani mnaleta wazee? Nendeni ndani. Ah, ni vipi kwani?
Hebu njoo kwanza.
La, ndio vipi yani? Kwa
Unanipeleka leo ili tukafanye nini?
Haya mambo hayafai kuongelewa hapa, hapa pana watoto, sio kukupoza, si pana watoto hapa mke wangu.
Kwa hiyo unanipoza, si ndio? Nisikilize.
sikiliza bi mkubwa. Nenda kwa mama. Nenda kuongea na vizuri paka. Yaani sio ya kuongea hapa. Naelewa
Wewe hujui, mtoto mdogo hujui mama yako mambo ambayo anayapitia hujui. Ndugu zake kila siku ananitukana, juzi kaja shangazi yake, una mazao gani tu? Uzai sijui hivi na hivi na hivi. Hodi. Mzee Nambende. Mzee Nambende.
Naam.
Samahani, nina shida na wewe.
Shemeji vipi?
Za asubuhi.
Salama tu, umeamkaje kwani?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Mimi kama nilivyokuzoea.
Hapana, lakini nina shida kidogo na wewe. Nimechoka kutukanwa Mzee Nambende. Kila siku natukana ndugu zake.
Tatizo?
Kisa mimi wananiambia mimi ni mgumba, mimi sizai na mazao gari wao kwa ndugu yao. Lakini muda huo wamesahau kama mimi nina mtoto.
Ndio.
Na sio kama wamesahau, yani walitoa fahamu. Kwa sababu kila siku wanavyokuja pale nyumbani wanamkuta mwanangu.
Sasa nakusikia.
Sijui umenielewa vizuri. Huu mwaka wa 7 sasa hivi na mume wangu sipati mtoto, yani na tumehangaika kila sehemu. Sijajua shida ni nini, lakini ndugu zao wanasema mimi ni mgumba, sizai na madha chakula cha ndugu yao. Sasa mimi nimekuja hapa, kaa uongee na mume wangu. Nimechoka matusi. Kama haiwezekani, anipe talaka yangu mimi niondoke zangu.
Mimi shemeji, kwa kitu kimoja. Kwanza mimi nimepokea hiyo taarifa, lakini pia hao wanaingilia mamlaka ya Mungu, makini ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo wao familia yake haipaswi kuingilia mamlaka ya Mungu, sababu swala la upande wa uzazi anajua Mwenyezi Mungu. Kama unavyosema mmepita kila kona. Mimi nikuombe shemeji, labda ni swala la muda, labda si ungesubiri subiri, wenda siku za usoni zijazo, huenda mambo kidogo ingekuwa yabadilika. Ila sijajua wewe mwenyewe kwamba mamlaka yako uliyochukua ni aina gani, lakini hayo uliyochukua ni makubwa sana unavyoona mimi.
Yaani kwa kifupi nimechoka mzee. Yaani mpaka nimekuja kwako nimechoka.
Mimi sipendi kuelewa.
Matusi kila siku. Ni mimi ni mgumba sizai, wakati mwanangu anamuona pale kila siku anapokuja pale wanamuona mtoto wangu.
Wanakosea kikwenda.
Haya ugumba wana utoa wapi? Wamesahau kama tatizo ana ndugu yao.
Wanakosea.
Choka kwa kifupi nimechoka.
Mimi shemeji, kwa kitu kimoja. Ingawa ni mamlaka ya Mwenyezi Mungu haifai kuingilia, lakini mimi nitakuja. Nitakuja, nitamwita bwana yule, nitakaa naye pembeni, kulikoni, shida ni nini, nipate kujua.
Kaa naye chini, tena kaa naye kiutu uzima. Mimi nakutegemea ni mtu mzima, kaa naye kabisa.
Hakuna migogoro sio kwisha. Migogoro yote waga inakwisha. Hata huu pia nao utakwisha. Mimi shemeji, na wewe nitakukuta nyumbani kwako, mimi nitamwita bwana yule, si yupo?
Yupo?
Mimi ninajiandaa hapa sasa hivi, mimi nadhani unafika, mimi nakuwa nafika. Haina shida.
Sawa shemeji, nakutegemea.
Wala shida. Sehemu watu wanapokaa muda mrefu hapaswi kugombana kwa vitu kama hivi. Vinarekebishika. Kama ana shida hiyo, cha kufanya kitapatikana. Hivi vitu vya Mungu. Hii mamlaka hivi au vingine ndio fanya kazi zingine zina majukumu mazito. Mamlaka ya Mungu, mimi maskini ya Mungu nikaongelee nini? Masuala ya uzazi Mungu ndo anajua. Hala mimi nikachukua mtoto kwenye korosho nimpeleke.
Sawa mashemeji yangu. Mimi kuna kitu nataka unisaidie. Na kuomba. Nahitaji nikutane na wewe kimapenzi ili nijue, ili nione kama unaweza kukupa mimba. Kama mimi ni kweli mgumba au dada yako ndo alikuwa na yai lile lile moja alilozaa mtoto. Hilo huo ndo msaada wangu unaohitaji kwako. Naomba unisaidie sana.
Shemeji yangu, mimi siwezi kufanya hivyo kabisa. Siwezi.
Sasa shemeji yangu, huwezi kwa lipi? Na hiki kitu mimi nakuomba unisaidie.